Mavazi yasidanganye. Mimi nguo yoyote navaa. Si unajua? Kwa hiyo usione mtu amevaa kaptula, amevaa t-shirt, amenini kiduku ukajua ni tomboy. Yaani sio kila anayevaa nguo za kiume ni tomboy, hamna. Wengine wanapenda kwa ajili ya fashion tu. Japo matomboy wapo.
Hello, mambo vipi mabibi na mabwana, I hope mko poa na mna enjoy life. Sasa leo tuna Tomboy hapa, anataka atupe ukweli wa mambo ambayo yanaongeleka. Je, ni kweli kila ambacho tunakisikia au ni skendo tu za watu? Mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Hii nini ambayo unakunywa?
Kwa sisi Wachaga hii ni mila na desturi.
Ila desturi kwamba
Lazima tunywe pombe.
Pombe. Unakunywa pombe. Na miaka mingapi?
Na miaka 22.
Na miaka 22 unakunywa pombe.
Mi pombe nimeanza kunywa toka niko mdogo ujue. Mama, Nimeanza kunywa toka niko darasa la pili.
Miaka mingapi?
Darasa la pili kama sio la pili la kwanza, kwa sababu si kule tuna tabia moja, yani mzazi akiwa anakunywa anakuonjesha kidogo, si unajua zile. Kwa hiyo mimi nimeanza kupewa pombe toka niko mdogo.
Aliyekuwa anakuonjesha ni baba au mama?
Ni mama.
Mama ndio alikuwa na.
Babangu siishi naye.
Umeanza kutokumuona baba kwenye maisha yako ukiwa na umri gani?
Mi toka nimezaliwa, kwa sababu babangu mimi hapa anaishi na mke mdogo, yani babangu ana wake wawili. Aishi na mamangu. Anaishi na mke mwingine. Kwa hiyo malezi ya baba yani kama sijayapata kabisa.
Hujapata malezi ya baba. Unajisikiaje kukosa malezi ya baba?
Mbona baridi tu, fresh yani.
Unyama.
Unyama tu.
Bwana, tumeenda haraka haraka, hata jina lako bado watazamaji wetu hawajakujua unaitwa nani?
Naitwa Victoria Urio.
Ni mkazi wa wapi? Kwa hapa Dar.
Mkazi wa Keko, Keko Magurumbasi.
Keko umekuja mwaka gani?
Keko nimekuja 2021.
2021. Kwa hiyo umeshakuwa mwenyeji.
Mimi ni mwenyeji kabisa.
Sifa ya Keko ni nini?
Watu hapa Keko kusema ukweli wachangamfu sana, yani machachari. Wamechangamka sana. Hivyo yani wana mambo, wanapilika nyingi kusema kweli. Mimi.
Hebu turudi kwenye historia ya mama. Baba umesema kwamba anaishi na mwanamke mwingine, wewe hujayapata malezi ya baba na mama. Kitu gani ambacho unahisi umekimisi kwenye maisha yako kutokupata yale malezi ya baba na mama wakiwa pamoja?
Kusema ukweli, yani kukosa malezi ya baba yani ni kama familia bado haijakamilika, kwa sababu yani pasipo baba hakiwezi kuzaliwa kiumbe, si unajua? Kwa hiyo unamisi vitu vingi, upendo wa baba unaumisi, kutekea familia unamisi, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo unahisi umemisi vitu vingi kutoka kwa baba.
Japo anakuja kutusalimia lakini ndio hivyo akai na sisi. Kwa hiyo sometimes unamisi vitu vingi, unamisi uwepo wake kusema ukweli, kwa sababu ukiangalia kama bado yupo hai lazima umisi. Kama angekuwa labda ameshatangulia mbele za haki hivyo, lakini sasa bado yupo hai lazima umisi. Yeah.
Hebu tupe historia ya elimu yako. Umesoma hadi kidato cha ngapi?
Kusema kweli mimi sijasoma, mimi nimekula zero. Zero kabisa.
Kwa nini?
Mimi wenzangu nilikuwa nawasindikiza tu shuleni, nilikuwa nawasindikiza.
Kwa nini wasindikize wenzako shule?
Sio wote waliojaliwa elimu ya darasani, unajua? Kuna wenye elimu ya shule, kuna elimu yani elimu zimetofautiana kusema ukweli. Kuna mwingine akawa hana elimu ya darasani lakini akawa na elimu ya maisha. Si unajua? Ukashangaa yule aliyesoma na ambaye hajasoma, ukashangaa ambaye hajasoma ametoboa, afu wewe uliyesoma unabaki na vyeti, si unajua?
Wewe unaamini kwamba elimu haina mchango wote kwenye maisha?
Elimu ina faida yake kusema ukweli. Bila elimu huwezi, yani shuleni tunaenda kwa ajili yani kitu kimoja, kufuta ujinga kusema ukweli. Yani bila kufundishwa usingeweza kujua hata kuandika jina lako, si unajua? Kwa hiyo elimu ina faida kwa upande wake. Yani sio sawa na kutokusoma kabisa. Elimu ina faida yake.
Uliacha shule darasa la ngapi?
Sijaacha. Nimesoma hadi form 4 lakini nikala zero, si unajua?
Kwa nini zero yani?
Eti kwa nini zero? Kiingereza yenyewe ilikuwa haipandi.
Kiingereza haipandi.
Iseni laana, nikamzozo, sio kweli. Yaani
Changamoto gani kubwa ambayo ulikuwa unakutana nao pale shuleni?
shuleni aisee tulikuwa tunatandikwa sio poa. Hizo fimbo unachapa mpaka unakuwa sugu, si unajua?
Kwa ndio kitu ambacho kilikufanya uchukie masomo.
Sio kilichonifanya kusema kweli, mimi akili nilikuwa sina. Siwadanganye. Kuna wenye akili zao jamani, watu wapata A huko wanapata ngapi, lakini mimi akili nilikuwa sina. Mimi nikala zero fresh nikarizika. Namshukuru Mungu tu.
Umesema kwamba mama wakati akinywa pombe wewe ulikuwa unaonja. Vipi upande wa mama alikuwa hakukatazi kwamba mwanangu hichi kitu ambacho nakitumia sicho kwa watoto?
Mna kwa sisi Wachaga, yani pombe ni kama tumezaliwa nayo. Yaani ukikuta Mchaga ambaye hanywi pombe, sijui wapi huyo. Wachaga lazima tunywe pombe. Kwa hiyo mzazi hawezi kukataza.
Vipi nao unaenda pale unagongea?
Lazima.
Kwa upande wa ndugu alikuwa hawana noma kabisa.
Ndugu zangu wenyewe wanakunywa. Yaani familia yetu sisi wote toka enzi za mababu huko. Wanakunywa.
Wewe umeanza kujitegemea, kujipambania wewe mwenyewe ukiwa na umri gani?
Ni juzi kati tu hapo bana, nisikudanganye. Yaani nilivyokuja Keko mimi ndo nimeanza kujitegemea 2022. Ndo nimeanza kujitegemea mwenyewe.
Maisha yako yote yalikuwa kule Arusha.
Maisha yangu yalikuwa kule Arusha, nikatoka Arusha nikarudi Moshi. Nimerudi Moshi ndo nikaja Dar. Nimekuja Dar. Nimefikia kwa mamangu mdogo, anaitwa mama mdogo Pendo. Kwa hiyo kwa mama mdogo Pendo, yani ukishakuwa mtu mzima huwezi kukaa na ndugu yako siku zote, si unajua? Patakuwa nikamzozo kidogo. Kwa hiyo nikajichanga changa na mimi nilivyopata na mimi nikaondoka zangu.
Lengo la kutoka Arusha kuja Dar lilikuwa ni nini hasa?
Yani kusema kweli kutafuta tu hela, hamnaga kingine. Hamnaga kitu kingine, kutafuta tu hela. Yani kutafuta tu hela, hamna kingine. Yani mtu akitoka huko akija hapa anajua hili ni jiji la fursa, anakuja tu kutafuta maisha, lazima aje tu atafute hela nini hivyo basi. Hamna kingine. Yani huwezi kutoka huko kijijini useme tu utakuja hapa sio utatafuta biskuti, sio utatafuta soda, hamna. Yani watu wanakuja kutafuta maisha basi. Yani watu wanakuja kutafuta hela basi. Hamna.
Na sasa hivi unajishughulisha na nini?
Mimi hapa ni kibarua tu wa kawaida, si unajua? Bongo hapa ajira hamna, ila kazi zipo. Kwa hiyo tuna aso tu.
Na haki.
Tuna aso tu mtaani.
Hebu tukaongelee kuhusiana na muonekano wako ulivyo. Watu wengi wana haraka haraka mtu akikuona anajua wewe ni tomboy. Hebu tuthibitishie kwa hili. Wewe upo upande gani? Maana yake
Tomboy maana yake nini kwanza sijajua.
Tomboy ni mtu ambaye ni mwanamke ambaye ana zile yale matendo ya wanaume fulani hivi, mikato yako ulivyovaa.
Hivyo. Unajua mavazi sio kipimo cha tabia ya mtu. Yaani usione mtu amevaa hivi ukajua basi ndio yuko hivi. Wengine wanapenda tu kwa sababu ya fashion. Kwa hiyo mimi sio tomboy, mimi napenda tu kwa sababu ya fashion basi.
Vipi kuhusu muonekano wako, haujawahi kukusumbua?
Kusumbua lazima usumbue kwa sababu utakutana na watu tofauti, si unajua? Watu tofauti. Kwa hiyo lazima atakwambia hichi, mwingine atakwambia umedamshi, umenoga au vipi? Lakini mwingine atakwambia bwana ungevaa gauni ingekuwa fresh zaidi au vipi? Kwa hiyo kanakuwa ni kamzozo kidogo.
Huu muonekano wa kitomboi ulianza nao toka ukiwa mdogo, ni baada ya kufika Dar ukaona hebu ngoja niwe mgumu kidogo?
Hamna, mimi toka nimezaliwa niko hivi hivi. Mimi nguo, yani kusema ukweli, mavazi yasidanganye. Mimi nguo yoyote navaa. Si unajua? Kwa hiyo yani usione mtu amevaa kaptula, amevaa t-shirt, amenini kiduku ukajua ni tomboy. Yaani sio kila anayevaa nguo za kiume ni tomboy, hamna. Wengine wanapenda kwa ajili ya fashion tu. Japo matomboy wapo, si unajua? Matomboy wapo lakini
Lakini wewe sio tomboy. Anajikataa yani.
kusema kweli mimi sijui kama mimi ni tomboy, sijui. Ila napenda tu ni yani napenda I like fashion tu.
Lakini hakuna mtu ambaye alishakukuta akakwambia wewe ni tomboy au hujawahi kusikia?
Kila siku naitwa tomboy.
Unahisi ni kwa nini watu wanakuita kwamba wewe ni tomboy?
Ni kwa sababu ya mavazi ya kiume.
Naamini kwamba mavazi yanaweza kumtambulisha mtu alivyo.
Yanaweza kumtambulisha kwa muonekano lakini sio kwa tabia. Tabia yake ni tofauti na muonekano wake. Unaonekana tomboy lakini tabia yako sio ya utomboy. Unajua? Na ukiangalia sometimes tunapitia mambo kibao, tuna hustle sana, kwa hiyo sometimes inabidi ukaze. Kwa hiyo ukikaza unakuwa kama mwanaume kabisa. Si unajua?
Kwa hustling zinakufanya ukaze wewe mwanaume.
Sana, yani kuna hustle nyingine inabidi ukaze mwanangu, sio poa yani. Inabidi ukaze kweli kweli.
Upo kwenye mahusiano?
Hamna, mimi niko single but I'm not ready to mingle.
Kwa nini haupo kwenye mahusiano?
Hamna alonipenda. Hamna alonipenda.
Lakini ushawahi kuingia kwenye mahusiano?
Zamani sana, miaka mingapi sijui iliyopita. Zamani sana. Hamna, sile aliniacha. Akaona kuna wengine yani kuna wengine wazuri zaidi yangu, si unajua? Kukawa nikamzozo. Alafu mimi hapa ni mtu wa kunyamaza kimya. Ukiona mzuri zaidi yangu, wewe mchukue tu, mimi sina noma wala nini. Fresh, baridi.
Mlidumu ndani ya muda gani kwenye mahusiano yenu?
Yaani kwanza mimi ukiona nimedumu hata yani nikikaa hata mwezi. Ni Mungu amesaidia.
Kwa nini?
Yaani sijui ni kwa nini, ila mimi sijawahi kudumu kwenye mahusiano kusema ukweli. Kwa sababu kwanza mimi sio mtu wa kupigania mahusiano. Sasa mapenzi ni kitu ya kupigania. Hiyo sio kitu ya kupigania. Watu wanapigania hela, wanapigania nini? Kwa mapenzi sio kitu ya kupigania. Ndio.
Lakini ashawahi kukuumiza?
Kuumizwa sina uhakika kama nishaumia sana. Labda sijawahi kupenda. Yaani sijawahi kupenda yani from the real heart.
Hawa ambao unaingia nao kwenye mahusiano unakuwa hujawapenda, unaingia nao kwa ajili ya nini? Wakati unajua kwamba ukiingia na mtu kwenye mahusiano unakuwa umempenda, mnaingia kwenye mahusiano ili mwanzishe maisha mengine, familia na vitu vingine. Lakini wewe hapo unatuambia kwamba hujai kuumizwa wala hujai kupenda. Hebu tupe mkasa kidogo. Ni kitu gani ambacho kilikufanya usipende?
Kwanza kazi ya moyo ni kusukuma damu, sio kupenda. Ukishaelewa hivyo, kwa hiyo mapenzi hayawezi kukusumbua kusema ukweli. Kwa hiyo moyo wangu mimi sijauelekeza sana kwenye mapenzi. Moyo wangu mimi unasukumaga damu tu. Ndio maana mapenzi mimi yanisumbua. Mapenzi sio kitu ya kupigania kusema ukweli. Mimi siwezi kupigana kwa sababu ya mapenzi.
Mara nyingi ambao wanakuaga na kauli kama zako, wengi wanakuwa wameumizwa sana.
Wameumizwa sana. Sijajua kiupande wao, lakini kiupande wangu mimi sijaumizwa sana. Ila kwenye mind yangu sijawahi kuweka mapenzi kipaumbele. Ndio maana hayanisumbui. Yaani sijaweka, yani mapenzi hayajawa kipaumbele kwangu. Ndio maana hayanisumbui.
Hadi sasa hivi umedate na wanaume wangapi?
Wanaume nikamzozo. Maswali mengine ni ajabu ujue.
Au nimekuuliza umedate na wanaume wangapi? Umeniuliza wanaume. Mimi wewe si mwanamke.
Hamna, mimi sipo kwenye mahusiano sasa nitadate vipi? Sipo kwenye mahusiano.
Unatuambia kwamba wewe mahusiano yako hayajawahi kudumu hata mwezi. Yani yakidumu sana ni wiki 2, wiki 3. Nataka nakuuliza swali. Hadi sasa hivi umedate na wanaume wangapi?
Yani usinipigie idadi kwa sababu ukiangalia mimi hapa kwanza ni mtu mzima na akili timamu na mtoto. Kwa
Una mtoto?
mwanaume niliodate naye ni mmoja alionipa mimba nikazaa basi.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto yuko kwa bibi yake, yani kwa mamangu. Mimi mamangu ndo alimpenda zaidi. Sasa sijui aliona kama mimi siwezi kulea, kwa hiyo akaniambia namtaka mjukuu. Nikampa.
Kwa na mtoto una miaka mingapi?
Mwanangu ana miaka 4.
Na baba ana play part gani kama baba kwenye mtoto wake?
Kusema kweli kwa baba yake anahudumia familia yake, anamhudumia mwanae vizuri tu fresh. Hana noma wala hazingui. Anamhudumia mwanae.
Ni kitu gani ambacho kilisababisha mkaachana?
Mimi mwenyewe tu sijapenda kuolewa kwa sababu mimi sipendi kuolewa cha kwanza. Mimi sipendi kuishi ndani ya ndoa. Yaani ile naamka asubuhi eti nimeamka na mume wangu. Nampikia sijui namfanyeje. Mimi sipendi kusema ukweli. Sifagilii wala nini.
Wewe kama mtoto wa kike, hizi ni tamaduni za kwetu kwamba mtoto wa kike lazima aolewe, aishi kwenye ndoa, akiamka muandalie kama mume wake chai, amwandalie chakula, amwandalie maji ya kuoga, lakini wewe unatuambia kwamba wewe hutaki. Ni kitu gani ambacho kinapelekea usitaki hayo mambo kama wewe ni mwanamke kweli?
Kitu gani ambacho kinapelekea? Kusema ukweli, kama nilivyokuambia, mimi mapenzi sijawekea kipaumbele. Ndio maana hata kuolewa, yani kuolewa au kutokuolewa, naona ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo yani hainisumbui. Hainisumbui kusema kweli, sifagilii. Yani kuolewa kuanza kumpikia mume asubuhi, yani mwanaume mzima na akili zake timamu nikaanze kumpikia chai, sio kumpikia nini? Sio kweli mwanangu. Sio issue.
Kwa ndio kitu ambacho kilikushinda.
Na nitashindwa mpaka kesho. Sijui lini, labda Mungu abless na baraka zake. God akibless fresh, lakini sio kama sio hivyo, nikamzozo kidogo.
Hapa napiga naye story, lakini kuna namna fulani hivi nakuona, yani unavyoongea, unashika.